Asante. Kwa majina naitwa Edgar Boniface Mwakanyamale, ni mwenyekiti wa kijiji cha Katunduru ambapo imejengwa hii shule ya sekondari Ilima. Kwanza namshukuru mbunge pamoja na ofisi yote kwa ujumla kwa msaada anaotusaidia. Ametusaidia kwa mara ya kwanza tulipokea mifuko 50, bati 20, nondo pisi 10, alafu na waya blinding wire pisi 15. Awamu ya pili kama kawaida napo ametusaidia mifuko 50 ambayo mpaka sasa tunaendelea na ujenzi kujenga hivyo vyoo vya watoto wanafunzi wa kike na wa kiume. Na vile vile tunamwomba mbunge aweze kuendelea kutusaidia kwenye kata yetu kwa ujumla. Kwa mfano hii shule bado anatusaidia, ndio aliyetusaidia zaidi mpaka tumefikia mahala hapa. Pia mbunge Mheshimiwa Mwantona bati 64 geji 28 ile ile na mifuko 20 ambayo tumeanzia shule ya msingi Kinyangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge.
Naitwa Jeni Charles Sanga. Ninamshukuru sana mbunge wetu kwa msaada aliotupatia. Kwa kweli tulipofika hapa, kama mimi mwananchi nashukuru sana, maana bila yeye kwa kweli tusingeweza kufika mpaka hapa. Ninamshukuru sana, ninamshukuru sana, na ninaomba aendelee kutukinga kwa vitu kama hivi, kuendelea tena kutusaidia misaada mingine. Asante, namshukuru sana. Pia kijiji hiki cha Katunduru kwa kata Ilima pia tunasema asante kwa sababu ametupa hivi vyoo.
Nichukue nafasi hii kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi wanavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani, kwa sababu hawa ndio wanasimama kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya kata hii ya Ilima. Umefanya mambo makubwa ambayo tunajivunia kwa sasa. Tunajua wazi kwa niaba ya wanachama wote kwamba kweli tumepata mtu muhimu ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa anayoifanya inafanya kwamba Ilima itukuke na kuonekana iko mahali pazuri. Amefanya mambo mengi hasa kuzingatia maendeleo ya maji, ametuletea maji, umeme, anaendelea kujenga miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha kata yetu ya Ilima. Tukizungumza kama zahanati zetu amesaidia sana na ni vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo nachukua nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge, atufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais ambaye tunajua wazi anafanya kazi kubwa kwa kushirikiana na yeye pamoja na madiwani wote. Lakini diwani wetu pia amefanya kazi kubwa ndani ya kata hii. Amejitahidi sana kusimamia maendeleo hasa yale yanayotoka ngazi za juu, yeye akisimamia kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo tunakushukuru sana katika haya na tunaomba zaidi uendelee kuiona hii kata ya Ilima kama unavyoendelea kufanya. Tunakutegemea sana. Asante sana.
Naitwa Wilson Yona Mngwema, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Ilima. Ni saruji mifuko 50, cha pili ni bati 20, geji 28, na pia nondo milimita 12 10, binding wire 15. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4 2024. Ulitusaidia mifuko 50 ya saruji. Vifaa hivyo vimesaidia kuendeleza ujenzi wa vyoo hivyo ambapo ujenzi wake umefikia kama asilimia 55 mpaka sasa. Mbunge wetu tunashukuru sana, kwani shule yetu itakapofunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 2024 vyoo vitaanza kutumika, ingawa havijakamilika, kwani kwa wasichana vimejengwa matundu 5 kati ya 10 na kwa wavulana vimejengwa matundu 6 kati ya 9.
Miradi ambayo inafadhiliwa ndani ya kata ya Ilima. Nichukue nafasi ya pekee sana kumshukuru Mheshimiwa Anthony Mwantona kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia wana Ilima. Lakini kupitia mbunge wetu, viongozi wetu ndani ya kata Ilima, nimpongeze sana. Ametufadhili pakubwa. Ametufadhili katika sekondari yangu ya Ilima ya kata kama taarifa alivyoitoa mwalimu mkuu.
ambayo amegharimia kutokana na mfuko wa jimbo, kutokana na vyanzo vyake vyote vile ambavyo ametusaidia. Sekondari ya Ilima, hasa vyuo hivi, shule ingekuwa imefungwa, haipo. Lakini kusaidiana na mkurugenzi mtendaji wa wilaya na uongozi wa wilaya, mbunge ametoa kiasi cha zaidi ya milioni 4 na kitu kutusaidia kwenye vyuo hivi. Mwenyekiti wa mkoa amejitahidi, wa CCM amejitahidi kutuchimbia visima vitatu vya maji kwa kijiji cha Ruvanda na kijiji cha Ilima, ambapo mpaka dakika hii anaendeleza na miundombinu ya kuweza kusambaza maji. Lakini nichukue nafasi ya pekee pia, mradi mwingine ambao ananisaidia sana Mheshimiwa mbunge ni mradi wa ujenzi wa nyumba ya mganga dispensary ya Itula ambayo iko kijiji cha Ngujubwaje B. Pia kule ametupa mifuko 100 ya saruji ambao takriban inagharimu milioni 2. Sasa tumshukuru namna gani? Sisi ni kumwombea kwa Mungu tu. Mungu ampe heri, Mungu ampe kila linalowezekana. Wananchi wa Ilima kwa niaba yake, tuna mambo mengi, tuna mahitaji mengi. Kata Ilima haina kituo cha afya, hatuna kabisa kama mtendaji wa kata, na bado tunasakata kwenye kamaka tupate wapi eneo ambalo tunaweza kuanza kujenga kituo cha afya. Lakini sio hapo tu, katika kijiji cha Katunduru pia ametusaidia jengo la zahanati pale lilizuliwa, bado alituletea msaada kama alivyosema mwenyekiti wa kijiji. Si busara kurudia yale wenzangu walio yarudia, lakini tupende kuwashukuru sana na mtufikishie salamu hizi za dhati kwa niaba ya wananchi wote wa kata Ilima.
Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kijiji na uongozi wa serikali ya kijiji cha Itula unakiri kupokea mifuko 100 ya saruji ambayo kwa moyo wa dhati na kutambua jitihada za wanaitula uliona ni bora na busara kuweza kusaidia ujenzi. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, serikali pamoja na wanakijiji wa Itula tulifurahishwa na kupendezwa na fadhila yako ya kutupatia mifuko 100 ya saruji. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kwa moyo wa pekee na wa dhati tunapenda kusema saruji uliotuletea imeweza kusukuma kasi ya maendeleo ya ujenzi wa nyumba ya mganga kwa asilimia kubwa. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, mpaka sasa jengo letu limeezekwa, limepigwa lipu ndani na nje.
Naitwa Edison Mwakaleja Kafuko, mwenyekiti wa kijiji cha Itula na mzaliwa wa kijiji cha Itula, kata Ilima. Napenda kushukuru uongozi wa wilaya, kwa mfano mbunge wetu, kwa msaada mkubwa aliotupatia. Vile vile nipende kuishukuru serikali ya kata yetu ya Ilima kwa sababu ilisimamia kupokea msaada wote uliofika hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo ninapenda sana kushukuru vile vile na chama kwa sababu wao tulishirikiana pamoja, tukiwa pamoja kwenye shughuli za maendeleo ya kijiji. Natumaini mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kushukuru, ila namshukuru mbunge kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tunamtegemea mpaka hivi sasa kama yeye ni mbunge ni kiongozi wetu. Asante, naweza kuwasilisha.
Mimi kwa jina naitwa Nyamweru Konongo Dereka, ndio mganga mfawidhi wa zahanati ya Itula. Ninapenda kutoa shukrani kwa mbunge wetu na pamoja na uongozi wa kijiji kwa jitihada mbalimbali zilizofanyika kwa ajili ya kujenga nyumba hii. Changamoto ambayo tulionayo, eneo la zahanati ni dogo, haitoshelezi. Kwa hiyo na pia tunahitaji kwa ajili ya kupata msaada mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili. Asante.
Langu naitwa Rida Mbambie, nikiwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Itula. Naishi kitongoji cha Ikolero B. Mimi ninachoshukuru kwa kazi aliyotusaidia kidogo mbunge kwa ajili ya kutuchangia sementi ya kujengea nyumba ya mganga.
Asante. Kwa majina naitwa Paulo Moses Mwanjemo, nikiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Itula B. Nashukuru sana. Pili, napenda kumshukuru sana mama yetu Samia kwa kazi anayoifanya kwa uweledi wake mkubwa. Anaweza mama. Nashukuru sana katika hilo. Pili, napenda kushukuru mbunge wetu kwa kufika kugusa mkono wa baraka katika kijiji chetu cha Itula kwa ajili ya kutupa msaada wa mifuko 100 ya sementi.
Hivi hapa ndipo tulipo kwenye kijiji cha Itula ambapo ndo zahanati yetu ipo hapa. Nafikiri mmeangalia majengo jinsi yalivyo, tumejenga, tumesakafu, tumepiga lipo nje. Changamoto nyingine ambayo tunayo kama Wanaitula, sehemu ya zahanati hii ni ndogo. Tupo kuhangaika kutafuta sehemu nyingine ambayo angalau pembezoni kidogo, kwa kulingana na mazingira yetu, tutafute tena tujenge nyumba ya mganga nyingine. Ndio changamoto yetu kubwa. Tunamwomba Mheshimiwa mbunge mumfikishie taarifa ambayo mmefika kuja kukagua mazingira kama haya.